Tumekuja leo kwenye mechi yetu ambayo tunaweza tukasema ni mechi muhimu sana kwa taifa letu, kwa sababu ni mechi ambayo inatakiwa tukamate alama 9 ambazo ni muhimu ili kusudi mapema sisi tuwe tumeshafuzu, huku tukiwasubiri wenzetu wakiwa wanajivutavuta mkia.
Mapema zaidi ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Unahisi mchezo huu unaweza ukawa ni wa faida kwa Tanzania, tunasema home advantage, uwanja wa nyumbani?
Naam, tunawaita hata watu ambao wako nyumbani wanatakiwa waje tuisupport taifa lao, kwa sababu ukiangalia wenzetu tunakuwa kama tunatia aibu, Watanzania tunaonekana tuna dolola dolola. Ukiangalia viwanja vingine vya wenzetu watu wanaonekana kujaza uwanja. Kwa hiyo inatakiwa waje wapambanie hii fursa ya mashindano haya kucheza nyumbani, waje tuishangilie taifa yetu na timu yetu ya taifa. Ukiangalia hata viingilio ambavyo vimewekwa ni viingilio rafiki sana. Mimi kwa upande wangu nimekuja kuisupport timu yangu ya taifa ili kusudi tuende kusonga. Tunatamani hata kama tutachukua kombe hili basi tuishie katika hatua nzuri. Waje mashabiki tuje tuisupport timu yetu ya taifa.
Na unawaambia nini sasa Watanzania kwa ujumla pamoja na wachezaji kuelekea kunako mchezo hapo baadaye? Neno lako kwa wachezaji kubwa.
Najua wachezaji wanajua wajibu wao, kwa sababu sisi tunapokuja uwanjani tuna madeni nao. Ili kusudi waweze kutulipa haya madeni ni lazima tuende tukawashangilie na wao waipambanie hii taifa. Sisi chani tunahitaji, imeanzishwa kwetu na tunataka hapa hapa kwetu tuje tuandike historia mpya. Ukiangalia japokuwa tuna baadhi ya wachezaji ambao nadhani kwenye mechi hiyo wataenda kuonekana moja kwa moja. Kwa hiyo waende wakaipambanie bendera ya taifa ambayo na sisi wa Tanzania tuko nyuma yao. Kwa hiyo tutaenda kuwapigia makofi, waende wakapambanie bendera ya Tanzania.
Shukrani sana.
Shukrani pia.